Hallelujah.
Amen.
Nguvu ya mwanadamu yoyote kwenye uso wa nchi iko katika Mungu anayemuita. Akimuitikia ametoboa. Miungu au viumbe au nguvu ya kiroho ikija kwa mtu inakuja kumpa multiple, not added step, inakuja kumpa multiple step, inakuja kuzidisha hatua zake, haiziongezi, inazizidisha. Mungu, shetani alipoenda kwa Ayubu, shetani anatoa maelezo yake, anamwambia Mungu hivi, huyu Ayubu yuwakucha wewe bure, kwa sababu kwanza umemwekea wigo, umewalinda watoto wake, na mali yake umeizidisha. So when God comes down in your life, unapomuita Baba, naomba uonekane kwenye maisha yangu, akija kwenye maisha yako anakuja kuzidisha. Sasa kwa nini walokole wengi hawajibiwi au wanaonekana kama hawajibiwi? Ni kwa sababu hawana ambavyo Mungu atakuja kuzidisha. Kwa hiyo any number times 0 is equal to any anointing times 0 is equal to any power times 0 is equal to any angel times 0 is equal to.
0. 0. 0. 0.
Fikiri unapewa mazidisho ya malaika 1000, alafu akifika hawana cha kuzidisha. Nimewaambia hivi, hata mtu anayeomba amepaswa kuomba kwa imani, na imani ni kuwa na uhakika na mambo yanayotarajiwa. Let's say unamuomba Mungu akupe gari, usafiri wa kutembelea. Haleluya.
Amen.
Asikudanganye mtu kwamba tuwezi kumwomba Mungu gari. Unaweza ukamuomba na akakupa. Mungu amesema ombeni lolote, lolote. Lolote maana yake hata gari. Kwa hiyo fikiri mtu anaenda kuomba Mungu, let's say anaenda kuomba gari mbele za Mungu. Mungu anakuambia kabla hajaja kuniomba gari, awe nalo kwanza. Awe nalo kivipi? Imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo. Yaani uwe na uhakika na gari unayoitarajia. Maana yake ni ukitoka nyumbani kwako, ione gari yako parking, alafu ndo unaenda kanisani kuiomba. Oh my God. So then God will multiply. That is very simple illustration. Yaani ukitaka kuwaona wateja kwenye duka lako, waone kwanza wateja, then muende kwa Mungu kumuomba. Kwa hiyo huendi kumuomba Mungu sifuri kwamba Bwana unisaidie, wewe nipe tu utakachokiona. Mungu nimeona una uwezo wa kunipa wateja 1000. Sasa e Bwana kuita unipe uwezo wa kutengeneza wateja 1000. Nisaidie e Bwana, nimeona. Mtu wa namna hiyo utaona duka lake anavyolitengeneza, eneo lake anavyolitengeneza, anatengeneza eneo la kuaccommodate watu 1000. Unaelewa sasa kwa nini tuko kwenye ukumbi huu? Mimi simuombe Mungu watu 100. Mtanielewa kesho.
Oh yes.
Saizi hamwezi kunielewa. I have never believed kwamba mimi nimeitiwa kakundi ka watu wa 50. I have never. Never. Mimi mzee nikwambie siri. Wakati naanza huduma, nilianza huduma 2013 kwenye hoteli moja inaitwa Oasis, 12. Oasis hoteli pale. Baadaye yalitokea mambo. Yalipotokea mambo, mimi nikaamua kuondoka mjini. Nikaenda pembeni ya mji kabisa kunaitwa Kasanga, karibu na Mzumbe. Ilikuwa ni 2015. By that time 2015 nikaanza ujenzi wa kanisa nikiwa na watu 8. Kanisa lililokuwa nalijenga, ramani iliyochorwa ilikuwa ni kuingiza watu 1000. Alafu wakati watu ni 8 niliohamia nao hilo eneo la Kasanga. Ni kiporipori, ni eneo nje ya mji, ni kama by that time ilikuwa ni kama kiporipori, ziko nyumba chache. Wakati naendelea ujenzi naona watu wanakuja. Baadaye 2017 ile ile ramani ya watu 10,000 nikaipanua, nikaweka watu 3,000. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Sikwambii ni wapi, sikwambii ni lini. Kuna mahali nashusha kitu.